Kama nilivyosema, leo tutafanya vlog kuonyesha maeneo tofauti tofauti ya hapa Nashville, Tennessee. Ni kwa ajili ya kuburudisha macho tu, maana mji huu una sehemu nyingi ambazo hatuzijui. Hapa natoka nyumbani, natoka nje, mahali napoishi ndo nyumbani hapa. Okay, tusipoteze muda, tuangalie kushoto, kulia. Tunaona magari yamepaki hapo kwenye parking. Hizo ni parking. Tunaenda kwenye gari tuanze safari yetu. Kama nilivyokuambia ni kwamba leo tunafanya kuonyesha mji, maeneo tofauti tofauti usiyoyajua, maeneo mazuri ya kupendeza kwa macho ambayo yanavutia na inawezekana ungetamani kupafika lakini hujui njia iko wapi. Kupitia video hii naamini utajifunza mambo mengi. Tumefika kwenye gari, tunapanda kwenye gari moja kwa moja.
Ni kama nilivyoongea ni kwamba leo tunafanya vlog, tunaonyesha maeneo tofauti tofauti ya hapa ninapoishi Nashville, Tennessee. Ni kama burudani tu, furaha ya macho, na kama unavyojua watu tumezoea kuona nikiwa kwenye studio naongea, nikiwa kwenye kiti nimekaa. Leo tunajaribu kutembea maeneo tofauti tofauti ili tuweze kuona mji unakwenda vipi. Mara moja moja sio mbaya. Kwa hiyo tayari nimeshaingia kwenye gari na ianza safari yangu.
Ni kama ulivyoona hapo, nimefanya kama dakika 3 ama 2 kutafuta parking, maana magari yalikuwa yamejaa.
Mmoja anatoka, mwingine anaingia. Ni kama unavyoona tuko underground. Ni sehemu ambayo huwezi kupata parking kirahisi,
Nimepata bahati, kuna mtu hapo, mimi kufika tu naye anachomoka, kwa hiyo nikajiingiza na mimi nikamshukuru Mungu nikapata parking.
huwezi kupata parking kirahisi.
Parking zote zimejaa.
Haya, naomba tuingie ndani. Yes, hapa
Hapo tunashuka,
tunatembea,
tunaingia sasa mahali ambapo
nataka tuonyeshane maeneo fulani fulani tunayofanya kwenye,
tunatazama kutoka nyumbani ili kuonyesha mazingira.
nataka tuonyeshane maeneo fulani fulani, maeneo mbalimbali kwenye eneo hili nzuri sana.
Tunatembea tu katika zile barabara za ndani ya parking.
Naamini tutaonyeshana vitu vingi sana tutavyokuwa
Kumbuka hii ni underground parking. Kuna parking za juu, kuna parking chini.
tunaona, maana tumeleta kabisa
Hapo tuko level 2.
vifaa ili uweze kujionea mwenyewe kwa macho yako, uweze kuona kile ambacho ni faida ya macho tu na kitu kipya ni faida ya macho kama unavyojionea.
Yeah. Sijaona kama kuna maana yoyote au muhimu ya kuchukua elevator. Nimeamua kutembea, nianzie hapo hapo kuonyesha mazingira,
Hizi ni parking za underground, na kama unavyoona chini kuna zingine kabisa kule, kuna parking zingine
alafu tuone mengine yatakayokuja. Unaweza ukatizama chini kule, kuna parking zingine
yeah.
ya watu wanaingia wanatoka. Ilikuwa weekend, watu busy busy, watu busy vibaya,
Tunaonyeshana maeneo tofauti tofauti. Kule ndo tulipokuwa.
lakini ndio hivyo,
Hapa tunaelekea ndani,
kuyajua maeneo haya sio kwamba mpaka ufanye dawa, hapana.
tunaelekea ndani
Ni kwa kuangalia video kama hizi na kubebwa na watu wengine ambao wameshafika maeneo kama haya, unaweza kutambua maeneo kama haya, maeneo mazuri, na kukurahisisha kujua vitu vizuri.
hapa, tunaelekea ndani. Tupo kwenye level ya pili. Mimi nisingependa kuchukua elevator. Unaweza kutazama kwa chini.
Unaweza ukaangalia kwa chini kule, kuna magari yanapita, kuna magari yamepaki.
Hapa nipo juu kwenye level ya pili.
Kama nilivyosema, niko level 2.
Yes, tazama upande mwingine huu
Upande mwingine wa kushoto kwangu ndio barabara, niseme sijui barabara kubwa, magari yanapita, kuna yanayoingia kama unavyoona,
chini hiyo, magari yanapita kama unavyoshuhudia,
na ni kwamba mazingira ni safi sana, mazingira mazuri, mazingira ya kupendeza, mazingira ambayo yanaita, mazingira safi sana.
watu wanapita kwa mguu. Yes, sio mbaya.
Tunaingia ndani kama unavyoweza kuangalia mazingira, mazingira yenyewe yanakuita, ni sehemu pazuri sana. Na hapa ndo tunaingia. Hili eneo ni eneo kubwa sana, kuna maduka mengi, kuna brand nyingi ambazo unazozijua wewe, nyingine hatuzijui, lakini ziko hapa. Sidhani kama kuna nguo ambayo unaweza ukaitafuta kwenye mall hii, Green Hills Mall, alafu ukaikosa. Sidhani, nafikiri zilizo nyingi ziko hapa, maana brand nyingi unazozijua, Nike, Puma, Louis Vuitton, Gucci, kuna ile Zara, Lacoste, kuna nyingi sana, kuna brand nyingi sana na nguo zingine ambazo hatuzijui sisi. Nimejaribu kuonyesha mazingira ili uweze kutazama ndani panavyoonekana, panavutia sana. Kumbuka kwamba video hii ni kusafisha macho tu. Usikae nyumbani hatuna kitu cha kufanya. Ukitazama video hii unaweza ukaseti mind yako kuona watu tofauti tofauti wanavyopita, kuona building, kuona mazingira. Unaweza ukafurahia mazingira na siku moja ukapenda na wewe uitembelee soko hii. Inawezekana iko karibu yako lakini hujui kwa sababu huna taarifa. Lakini naamini kupitia video hii utaweza kujua, na ukihitaji kujua address unaweza ukaniandikia tu kwenye comment nikupa address, lakini kama ilivyoandikwa ni Green Hills Mall. Hapo ni mlango sasa wa kuingia. Tumeingia kwenye mlango, mlango mkubwa. Tunaingia huku. Mwanzoni kilikuwa kionjo, maana kuna chini yake na juu. Hapo ilikuwa kama kionjo. Naomba uangalie mazingira, mazingira safi sana, mazingira safi sana. Embu angalia watu, embu tazama nafasi hiyo ilivyo na uwazi, palivyo peupe, magari yanauzwa, watu wamekaa wanapumzika, wengine stress, wengine hawana mambo ya kufanya nyumbani, wamekuja kuangalia angalia watu, kukaa kwenye viti kama hivyo, unapunga upepo, unabadilisha mazingira. Sio mbaya, ni sawa, maana hapa pana upepo mzuri sana, upepo mzuri sana ambao unaweza ukaupenda pia. Hapa kuna maduka mengi, ni kama unavyoona, maduka yako mengi, maduka yako mengi sana. Shuhudia kwa macho mwenyewe, alafu utaniambia kile unachofikiria baada ya kutazama hizi video. Utashuhudia vitu vingi sana. Kwa wale ambao wanapenda kuona vitu vizuri, kwa wale ambao Kama nilivyosema ni kwamba hapa na kuonyesha kabisa hili duka hapa ni duka la Zara. Mara nyingi wanakuwa na pande mbili, nguo za kike na nguo za kiume, lakini upande huu ni upande wa nguo za kiume, na nitakuwa nagusa nguo alafu na kuonyesha bei ya nguo. Hawa watu huwa wana nguo nzuri sana. Hiyo ni 59, hiyo hapo ni 119. Uwaga wana nguo nzuri sana za kiume, na vijana ambao wangependa kujua sehemu ambazo kunapatikana nguo nzuri, na sio vijana tu, hata watu wazima pia na wazee, maana size zote zipo. Kuna vitu vizuri tena vya kijanja zaidi, kwa sababu naijua na huwa nakutana na watu wengi ambao wananunua nguo katika duka hili. Huwa wana viatu vizuri vya kijanja, wanaopenda viatu vya juu juu na jinsi ya kuvaa, yani ya kumechi hivyo viatu unavivaaje. Hiyo hapo ni 69. Kiatu kizuri sana, kiatu kizuri tena, ni brand kubwa Zara. Hiyo hapo sijui ni 39, kitu kama hicho. Hiyo hapo ni 39 pia. Hiyo hapo ni 69. Hiyo hapo ni 49. Kuna nguo nzuri, nguo za baridi, kuna nguo za kuvaa kama sama hivi, kuna nguo za kuvaa majira yoyote, ina maana season zote. Winter, hiyo ni ngapi? Hiyo ni 69. Kuna shati ndani yake humo. Nguo nzuri tena nguo za kijanja. Yeyote anayetaka nguo nzuri za kupendeza na nguo kali, hiyo hapo ni 69. Kiatu kizuri sana, kiatu kizuri. Unajua bidhaa za humu sio zile za watu wote tumeenea kama brand zingine kama Adidas, kama Nike. Hii ukinunua unakuwa peke yako. Unakuwa peke yako, havifanani sana sana. Maana kuna nguo zingine brand unakuta watu watano mnakutana wote mmevaa nguo za kufanana, inakuwa kama vile haipendezi kivile. Hizo ni suruali za vitambaa kwa wale ambao ni wavaaji wa suruali za vitambaa ambao huwa wanapiga pasi kabla ya kuvaa. Hiyo ni 49, suruali nzuri, size zote zipo, size zote. Alafu kuna viatu vya kuvalia, sio kama vile viatu ambavyo havijielewi, ni viatu ambavyo vizuri sana. Kuna viatu vya juu hivyo hapo, kuna viatu vya juu, hiyo ni 39, bei nzuri sana, alafu kiatu kizuri. Mi naamini sio kila mtu ambaye anaweza akapenda kiatu kama hicho, lakini kuna wengine wanakielewa. Ni kiatu ambacho ni imara, kiatu ambacho ukikitunza ina maana unakaa nacho kwa muda mrefu, kwa sababu utakuwa unakivaa kila siku. Unakuwa na vingi, unabadilisha badilisha. Koti zuri sana hilo, unaweza ukavaa majira yoyote. 119. Ni mwili laini, yani ni hatari. Unaweza ukavaa sama kama style, unaweza ukalivaa kwenye baridi kwa ajili ya kujikinga na baridi. Tunaendelea. Hizo ni sweta tu za kawaida, tuone bei ni 59, ni za kawaida.
zinaonekana kwa macho za kawaida, lakini ukigusa material unaona kabisa umegusa nguo, unaona kabisa umegusa kitu kizito. Tunaendelea, kuna nguo nyingi hapo, hizo hapo kuna watu wanapenda sana, hususan wanamuziki wanazivaa hizo. Na sio kwamba unaweza ukavaa kila kitu kwenye soko hili, ni wewe unachagua kile unachokitaka, yaani design zako. Ina maana unachagua kile ambacho roho yako inapenda. Kwa hiyo ni wewe tu. Hapa tupo upande wa kiume, ina maana nguo za kiume, viatu, hizo ni buti. Kwa wale wavaaji wa buti, unaweza ukaona buti nzuri sana, safi sana. Bei yake ni 89 kama unavyoona, 89. Kuna hizo hapo za kuvalia nguo, shati nzuri sana hilo, alafu bei ya kawaida tu, bei ya 49, ya 49. Kuna hivyo viatu hapo, unavalia suruali ambayo ni ya kitambaa sawa, chino sawa, hizi cadet unavalia sawa, inaenda suruali ambayo inaendana na size yako, sio yale mabwanga. Hiyo ni 69. Kiatu kizuri, bei rahisi sana. Kwenye maduka mengine kiatu kama hicho unaweza ukanunua dola 150, lakini hapo wanauza dola 69. Bei ya kawaida sana. Kwa wale ambao wanajua viatu, kwa wale ambao wanajua mambo ya kuvaa, wanaelewa kwamba bei hizi sio bei za hatari za kumwogopesha mtu, ni bei za kawaida. Tunaenda, una vingine hivyo viatu safi sana, havina vitu vingi vingi, ni simple tu, lakini ni kiatu ukivalia suruali ya kitambaa ni 69, unaonekana kabisa umevaa kiatu ambacho kinaenda shule. Kiatu ambacho kimeenda shule, kiatu ambacho kinajielewa. Ya, ni kama unavyoona. Suruali hizo ni 49. Tunasonga mbele. Ya, siku moja moja, hizo ni boot, lakini ni kama ziko tofauti na zile tulizoziona pale, ila bei yake ni ile ile tu. Hiyo buti, hilo buti lina mivalio yake. Kwa wale wavaaji wa buti wanaelewa kwamba hilo buti unaweza ukavalia nguo za aina gani. Na kizuri cha soko hii, wanaweka nguo na viatu chini yake. Ina maana wanamaanisha kwamba hichi kiatu kivalia na nguo hizi mambo yanakuwa shwari, ina maana vinaendana. Kwa hiyo unajifunza kitu baada ya kufika kwenye soko hii, unajifunza kwamba kumbe mtu akivaa hivi na hivi inakuwa inaendana. Unapata vitu vipya. Yes, tunaendelea. Wavaaji wa suti, suti zipo size ile unayoitaka wewe, maana unachagua, hakuna mtu anayekuchagulia. Unajua size yako, unajua rangi yako unayoitaka, ya kitu kama hicho. Suti zipo nyingi na tena nzuri nzuri za design tofauti. Naamini kuna watu wanapenda sana vitu vya online, lakini mara nyingi online ni vitu ambavyo usivyoviona. Kwenye swala la nguo, mara nyingi watu wanakosea sana online.
Utakuta material inavyong'aa kwenye picha inaonekana ikija, yani ukiona kwa macho inakuwa tofauti. Mara kuna wengine wanakosea size. Kwa hiyo maeneo kama haya ama soko kama hizi zinawasaidia watu to kununua kitu ambacho ni kikubwa ama kidogo, kwa sababu wamenunua online. Ukiwa kwenye soko hili hapa unanunua on size, unachukua ile unayoitaka, rangi unayoipenda, mambo yanaenda sawa sawa. Hayo ni mashati, hayo ni mashati ya kawaida. Ni kama unavyoona watu ni wengi, watu ni wengi ambao wamekuja kuchukua mazagazaga yao, nguo za vijana ambao wanakuwa vijana wakati, kuna nguo za watu wazima, kuna yani style zote, size zote utazipata. Viatu vingine hivyo. Hilo ni suti, suti kali sana, na chini yake kuna kama moka moka fulani hivi. Hebu tuangalie bei yake. Bei yake ni, hebu tuangalie, zame hapa ni 99, ina maana kasoro $1 au senti moja, samani, $1, kitu kama hicho. $1 itimie $100. Hiyo hapo viatu vizuri, lakini wamekwambia special price, ina maana ni wamekupendelea, ni bei ya kutupa yani. 49 kiatu kama kile kizuri sana. Ina maana viatu kama hivyo ukiona wameandika special price, ni viatu au ni nguo ambazo zimekaa sana dukani, sasa wanataka ziondoke kwa sababu ni kama zinaweka uchafu, sijui zinajaza pasipokuwa na sababu ya kujaza, kwa sababu hazinunuliki. Inawezekana imeshapita miezi mitatu ziko watu hawazichukui, kwa hiyo wanaamua kuzipunguza, kuzishusha bei yake ili watu wakiona wavutiwe na ile bei. Lakini utakuta material iko safi, kitu kizuri cha kupendeza. Yes. Yeah, ni kama unavyoona watu wanafurahia na huwa wanaitembelea hiyo soko mara kwa mara kwa sababu wanajua ni soko ya aina gani na imebeba vitu vya aina gani. Sio kwamba wanabahatisha, wanajua. Sio kwamba wanabahatisha. Hiyo ni 59, viatu vizuri sana kwa wale wavaaji wanaoelewa, wanajua. Viatu vizuri sana, viatu vizuri sana. Unavaa mahali popote, hata kwenye ndege, hata kwenye gari, hata ukiwa unaendesha baiskeli, ukiwa unaendesha pikipiki, mambo sawa sawa. Nguo ni nyingi, nafikiri siwezi kuzionyesha zote kulingana na muda. Leo nimefanya hivi, lakini kumbuka kwamba wiki inayokuja tukipata muda tena tutakuonyesha maeneo mengine. Ni wewe tu kusubscribe na kulike na ucomment kile ulichokiona. Hiyo ni 49. Viatu vizuri. Ha? Kiatu unapokiona unakigusa kwa chini ili uone kwamba na uone material iko vipi. Ha? Kuna viatu vingine ukigusa kwa chini kwenye kikanyagio unaona kabisa kinabonyea, ina maana ni chepesi. Hiyo ni 69. Hiyo ni sweta nzuri sana ambayo unaweza ukaivaa kama style ama ukaivaa kwa sababu ya baridi. Nguo nzuri sana, nguo nzuri sana. Yeah.
Kiatu kizuri unakiona kwenye kikanyagio. Hiyo inaitwa heels. Unaangalia hiyo kikanyagio. Kanyagio kikiwa kigumu, ina maana kiatu ni kigumu, ina maana ni kizuri, ina maana ni quality, ina maana material yako safi. Lakini ukiona kinabonyea bonyea fulani hivi hakieleweki, ina maana hicho kiatu sio cha kweli na sio original. Hapo tunatazama vitu tofauti tofauti na kuangalia quality ya hivyo vitu, kiukweli vinatia moyo. Hizo ni nguo. Kwa kuziangalia kwenye video unaweza ukaona kawaida, lakini tu nikuambie kwamba ukipata muda siku moja weekend, njoo utembelee mall inayoitwa Green Hills. Inawezekana iko karibu na wewe lakini hujui. Ukitaka address unaweza ukaandika kwenye comment section, halafu mimi nitakutumia address ufike, halafu ujionee mwenyewe. Sweta zuri sana hilo. Hilo la ndani hilo nimelipenda sana. Yes, hilo nimelipenda sana. Linaonekana vizuri. Hivyo viatu vya kawaida tu. Kuna mabegi, kuna viatu sneakers hizo hapo za kijani, kuna nyeupe, kuna nyekundu, kuna nyeusi, kuna jacket, kuna vest zipo, kuna hizo sendo kali sana hizo. Ukiona kwa macho unaweza ukaiona ya kawaida, lakini gusa material. Yeah, inauzwa 89. Ina maana sio material kama sometimes viatu vya Walmart au sijui wapi. Hiyo ni material kweli. Na inajionyesha, inaonekana. Yes, kuna viatu hivyo hapo vya kawaida, lakini quality. Tunaendelea. Watu ni wengi sana, hatuwezi kuonyesha kila kitu. Hiyo hapo ni 49, lakini sweta kali sana, ina mikono mirefu. Ya ngoja nisogelee viatu hivi hapa. Sio hivyo, kuna viatu hapa upande wa kushoto, upande wa kulia, lakini ngoja nionyeshe hivi hapa. Hata hivi pia ni vizuri. Naomba nivisogelee kidogo, visogelee niangalie hichi kizuri sana. Kiatu quality, angalia 69. Wakati kwenye maduka mengine kiatu kama hicho Nike unakinunua 150, lakini ukiangalia quality unakuja kuona hii hapa ni brand ambayo huijui, lakini ni quality na bei rahisi. Kwa nini ununue Nike? Sijakataa unaweza ukawa na Nike, lakini angalia pia kuna upande mwingine kuna vingine vizuri. Angalia viatu hivi vizuri sana. Watu wanaoelewa viatu hivi wanasema kweli hapa kuna kiatu. Viatu vizuri sana vimepangwa safi sana. Viatu vimepangwa vizuri sana. Vizuri sana. Hiyo ni 69. Easy. Easy sana. Yaani gharama yake ni kama, yani inaendana na quality. Gharama yake inaendana na quality ya kiatu. Hiyo ni 59. 59 ina maana 59. Hiyo hapo ni 69, maana 69. Yeah.
Hiyo hapo na hii nyeusi ni design moja, sema tu rangi ndio tofauti. Hayo ni mapisi ambayo ni mazuri sana. Hata bei yake ni 119 kama unavyoona dola, na size yake ni medium. Kwa kweli ni nguo ambazo ukiona nguo inauzwa 100 na kitu, ina maana hiyo ni nguo. Na hususan brand kama hizi huwa wanatengeneza nguo original, nguo ambazo zinadumu. Hiyo hapo ni 89, 89. Hizo hapo ni vest. Ya, unaweza ukavaa t-shirt kwa ndani alafu ukaivaa juu yake. Hiyo ni 49. Ukaivaa juu yake, ina maana ukavaa juu yake hata kwenye baridi, hata wakati wa joto inaenda. Hiyo hapo ni moka, simple sana, simple sana. Ina maana ukiona imeandikwa hivyo, gharama yake haikuwa hivyo. Hizo ni zile special price. Hiyo gharama yake inawezekana ilikuwa kubwa, lakini angalia, umeona wameweka kialama fulani pale kuonyesha kwamba gharama imeshuka kulingana, inawezekana imekaa sana dukani. Inauzwa 49. Ilivyokuwa ama ilivyokuja, inawezekana ilikuwa inauzwa 80 na vitu au 70, lakini imeshuka kwa sababu imekawia. Tumehama duka. Hili ni duka lingine ambalo huwa lina vitu vizuri sana, linaitwa Express, ni kama unavyoliona. Huwaga wana nguo za aina mbili, nguo za kike na nguo za kiume. Hawa nao wanajitahidi kiaina kwa sababu wana material original, wana suti safi sana size zote, wana nguo za vijana, nguo za watu wazima, nguo za wazee, zote zipo. Ni wewe tu, ni kama unavyoona. Kumbuka kwamba leo tumesema tunaangalia mazingira, tunajifunza mazingira. Kupitia video hii unaweza ukajifunza kitu fulani. Vitu vya kujifunza ni vingi, sio tu maneno. Kuna vitu ukiviona unaweza ukajifunza kitu, sio tu kuongea. Kwa hiyo unapoona unaweza ukapata faida ya macho, na mwingine baada ya kuona video hii inaweza kawa na kitu ambacho kimeongezeka katika uelewa wake. Kwa hiyo ukiwa na muda usiskip hii video, jitahidi uangalie pisi ambazo tunazokuonyesha wewe mvaaji wa suti, shati kali sana, suruali za size zote. Angalia, ukivaa unaonekana, ukivaa unaonekana kanisani, harusini, kwenye kikao cha familia, kwenye kikao sehemu umealikwa, kwenye mtoko, safi sana. Na moka zake ambazo ni viatu vya kisasa kama unavyoona, ni vitu safi sana, pisi ambazo ni za kijanja. Unaweza ukaangalia, unaweza ukatazama jinsi mambo yanavyoonekana. Vitu safi sana, vitu adimu, na inawezekana vitu hivyo viko karibu yako lakini hujui. Kupitia video hii utakwenda kugundua vitu vingi sana. Kama nilivyokuambia ni Green Hills Mall. Ukitaka kupajua address, andika kwenye comment, nahitaji address na mimi nipafike. Nitakutumia address na upaende uone jinsi palivyo. Angalia viatu hivyo vya kijanja, viatu vizuri vinang'aa, vimepakwa nani ile varnish safi sana. Tunaendelea, kuna hizo polo, kuna nguo za aina nyingi humo. Nimebase sana kwenye nguo za kiume kwa sababu wanawake mara nyingi wana nguo nyingi sana. Tulivyoanza huku mwanzoni umeona nguo za kike, lakini sijatoa details nyingi, ila kwenye hizi nimeongelea kwa sababu ni sehemu ambazo huwa mara nyingi wanakuja na mazoea napo. Kwa hiyo nafikiri wanawake wakihitaji pia wanaweza wakaandika ili niwe specific kwao tu, niwaonyeshe nguo nzuri nzuri, na wao wana pisi za ukweli. Kama unavyoona pisi za ukweli, nguo za kijanja, iwe wanawake iwe wanaume. Hizo ni boot, zina uvaaji wake, ukitaka zikae sawa. Hizo ni polo t-shirt safi sana, kama unavyoona wameandika polo pale. Ya polo safi sana, polo matata hatari. Yeah. Alafu ukivaa unakuwa unique, maana sio zile za mazoezi sijui zinafanana fanana, hamna. Hizo ni nguo za kike, nguo za kike hizo upande ule, nguo za kike. Tunatoka tunaendelea na safari yetu.
Faida ya macho ni kuona vitu vizuri. Nafikiri utakuwa umefaidika na vitu vingi sana ulivyoshuhudia kwa macho yako, sio tu kuambiwa. Umesikia sauti na umeona kwa macho. Hapa nimefika nyumbani kutoka mahali tulipokuwa. Nimefanya kazi kubwa sana, karibia saa nzima na record au na shoot video hizi kwa ajili yako uweze kuzitazama. Nachokuomba tu ni kulike, kushare, kucomment, usikose pia kusubscribe. Bye bye.